Yo, baada ya mechi nzito ya Yanga na Geita, nimekutana na mmoja kati ya mashabiki wa Yanga. Brother, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Wanakwambia wewe ndo shabiki wa Yanga kindakindaki.
Ni shabiki wa Yanga kweli. Ila sio hivyo wanavyosema hawa, ni shabiki wa Yanga mkubwa wa kitambo. Yanga nimeikuta na ndo timu yangu naipenda.
Wewe ni mwanachama, umejisajili wanachama wa Yanga.
Sijisajili. Bado sijisajili.
Sasa wewe ni kindakindaki kweli?
Kindakindaki kile wanavyozungumzia hao. Ni shabiki wa Yanga, naipenda Yanga, ni shabiki wa Yanga.
Wewe ni upi? Tuelezee mechi ya leo baada ya ushindi wa Yanga na Geita. Kwanza, baada ya Yanga leo kushinda ulijisikiaje?
Nimejisikia furaha sana timu yangu kushinda. Nimejisikia raha sana. Mechi ilikuwa ngumu. Geita wamepambana, wakapata goli, tukapata goli la penalti tukachomoa. Kesho kuna kwenye penalti, tumewatoa kwa penalti. Nashukuru timu yangu imefight vizuri, ushindi tumepata. Bado nilikuwa natumaini kwamba ushindi upo kwa sababu Diarra ameomba dua zake na yeye amekaa golini, mchezaji amepiga naye amepoteza. Tukaona bado tupo mchezoni. Ushindi kama vile tumepata kama hivyo ninavyokuambia.
Unahisi ya kwamba ujio wa Haji Manara Yanga labda ndio umesababisha Yanga kupata kismati cha kushinda kila mechi?
Sio kweli. Sio Haji Manara kusababisha Yanga kushinda kila mechi. Yanga tu safari hii iko vizuri. Usajili umefanywa vizuri, mabosi wa Yanga wamefight vizuri kusajili wachezaji wazuri. Ndo manufaa yetu tunayoyaona sasa hivi. Usajili mzuri wa Yanga.
Nikiongea na mashabiki wa Simba, wao pia wanasema Simba iko vizuri.
Simba mbovu. Msimu huu Simba mbovu vibaya sana. Yaani ukizungumzia Simba, tunazungumzia timu ya mchangani kama Discipline. Kuna timu yao Discipline ya mchangani hapo. Ndio kama Simba naifananisha. Juzi imekosa kosa na Wasambaa kule, leo polisi wamepisha kichwa chula mpaka wamekoma. Wametoa suluhu, hawana kitu msimu huu, hawana jambo. Hiyo ligi yenyewe kesho kutwa hapo mwisho wao. Watapigwa, shughuli imeisha. Wanakimbia vipigo, watabia kuchungulia kwa kipigo wanakimbiaga. Tushawazoea hawa. Simba tumewazoea. Michezo yao ndio hiyo.
Kwa wewe kama wewe tarehe 30 una utabiri gani?
Mimi ni kipigo tu. Wanachezea mbili wanatulia. Safari ni kipigo ni sio tena kama la kwanza. Na kaongota mbili, shughuli imeisha. Nakata mdomo wao. Wabaki kwa wanaposema sijui kimataifa kimataifa. Huko wenyewe shughuli hawana. Simba mbovu blaza. Yaani hamna Simba mbovu, yaani mwaka huu Simba ni mbovu. Mbovu vibaya sana yani.
Wao wanasema wao wanataka kwenda kuchukua klabu bingwa Afrika.
Hayo mawazo yao. Hayo mawazo ya mtu aliyekuwa anaumwa akikurupuka tu akimuuliza kitu anajibu anajua yeye, lakini sio kweli. Hawana uwezo huo. Hizo ndoto wanazizungumzia hao ambazo wanazungumza kwa macho. Ni mtu hajalala anaongea kitu ambacho kama kalala ndoto. Hana uwezo huo Simba. Simba wako vibaya sana msimu huu.
Sasa una nini cha kumshauri kocha pamoja na wachezaji wa Yanga?
Kocha mimi namshauri asiwe tu asipanic sana katika muda kama mechi kama hizo ngumu, asipanic kupanic kama vile leo amepanic, amepewa kadi. Ile inaweza kuwa kosti kusababisha wachezaji nao wakashusha morali, wakasababisha matatizo kwa wachezaji. Kocha avumilie, mpira ndio ulivyo. Unakupata na kukosa. Pia dakika 90 bwana. Ukiona timu yako imecheza vizuri mpaka dakika 90 imefungwa au imefunga, usipanic. Mwisho siku kama vile yeye kocha ametoka, lakini ametoka na mawazo yake, lakini watu nyuma wameshinda, wamejitahidi wachezaji, na benchi la ufundi limewapa morali wachezaji, kitu kimeonekana mzee wangu.
Wakumbushe wapenzi wa Kaskazini, jina unaitwa nani?
Naitwa Buster Lams.
Unapatikana wapi?
Napatikana hapa Mapambano, Sinza Mapambano.
Na Geita tumekutana na moja kati ya wanasema huyu ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Kindakindaki, mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Mwanachama?
Mwanachama wa Simba na shabiki wa Simba kindakindaki.
Kwanza tuielezee mechi ya leo ya Yanga na Geita.
Mimi nafikiri huyu aliotoka sasa hivi kuhojiwa, mimi nafikiri hajui mpira, kwa sababu angekuwa anajua mpira asingesema kwamba sisi tunajua mpira, kwa sababu Geita na Yanga ni vitu viwili tofauti. Lakini mwisho wa siku leo tumeona mchezo wa Geita walivyocheza vizuri, wamecheza vizuri mpaka kiasi kwamba Yanga wenyewe umepotea. Baya kupata penati tushawazoea. Yanga kupata penati ni kawaida hao. Hata mchezo uliopita na Azam hapo alipata penati hivyo hivyo. Kwa hiyo hatushangai vitu kama hivyo, si kama mashabiki wa Simba.
Unahisi ya kwamba leo Yanga kama ushindi wa penalty kama sio ushindi hivi?
Yani ni kawaida hao kwa sababu washazoea kushinda penati, lakini kuna wenzao wanacheza wadogo tu, lakini wakishinda wanashinda goli la maana. Kwa hiyo sisi hatuwashangai vitu kama hivyo.
Wanasema Simba mna tabia ya kutokuleta timu uwanjani. Wewe kama shabiki sasa wa Simba kindakindaki, unahisi tarehe 30 mkikutana na Yanga mtamfanya nini?
Hata sasa ni Yanga ni wa kwetu.
Wanajua kabisa wenyewe, wanajua mpaka sasa hivi kwamba Yanga ni wa kwetu. Tushawamiliki muda tu. Kwa hiyo sasa hivi wache wapige kelele, wache watambe, lakini mwisho wa siku tarehe 30 sasa tunamaliza biashara yetu, tunatulia. Yao tunao tu, wasitukimbie. Wale wanasema sisi tunakimbia, wao ndio wanatukimbia, sio sisi. Sisi tutakwambiaje? Sisi wachezaji wazuri. Wao na Mayele, wakimbana Mayele biashara imeisha. Sasa kuna nini hapa? Kwa hiyo watulie, tarehe 30 tunakutana vizuri. Ngoja tumalize mechi yetu si ya kimataifa ya shirikisho hili. Na ndio maana leo hata wachezaji wetu wengi tumewapumzisha ili mradi wasiumie. Kuna mechi inayokuja mbele ambayo ya umuhimu, achana na ligi yao ya NBC ya kawaida ya mchangani. Kwa hiyo sisi tunaangalia ya mbele zaidi. Kwa hiyo wao wamesema wao leo bwana umetoa sare nini, lakini sare sisi inatusaidia kwa sababu mechi yenyewe tumeipuuzia. Tunasubiri mambo yetu ambayo yajayo, tumalize biashara yetu, tutulie, tuwasubiri wao sasa. Kwa hiyo hatuna shaka na hilo.
Morrison Mayele tarehe 30.
Sasa Morrison ndugu yangu si unamjua mambo yake anayofanya Morrison. Jamani, tuacheni ushabiki wa Mayele, ni mtu wa kutengenezewa, lakini Morrison ni mtu anacheza mpira, unaona kabisa wewe mwenyewe unapenda. Hata watu wa Yanga wengi tu watahamia kwetu, tunawasubiria kwa muda, watakuja hao wa pembeni hao watakuja tu, tunawasubiria sisi. Nafasi zipo nyingi za wanachama, kwa hiyo wakaribie sana kwetu Msimbazi, haina shida.
Kitendo cha Haji Manara kuondoka Simba kwenda Yanga, unahisi ya kwamba Simba imekosa msemaji sasa hivi?
Hiyo sio sababu, hiyo sio sababu. Msemaji tunaye, msemaji yupo, hiyo sio sababu. Sema tu kuna vitu ambavyo vimepungua kwa sababu yeye alikuwa na uwezo binafsi wa kutangaza timu, kuipromo timu, lakini pia sio shida kwa sababu mchezaji kama mchezaji anayojiamini ategemee msemaji, yeye anacheza mpira. Kwa hiyo hilo sio tatizo kwetu, tutashinda. Labda tuanze na Simba. Ninasema kwamba kwa benchi la ufundi kiukweli kocha mkuu ni kocha mkuu, hahitaji kuingiliwa katika mamlaka yake. Sisi tunachokosea kwamba kocha msaidizi naye anakuwa na mamlaka katika mechi, kwa hiyo vile vitu vinakuwa tofauti, na ndio maana kocha msaidizi anakuwa na wachezaji wake, kocha mkuu na wachezaji wake. Sasa ukija kuchukulia kocha mkuu anapoingilia katika mamlaka, na yeye huwa anapandwa jaziba. Kwa hiyo vitu kama hivi inatakiwa kocha mkuu atulie, apewe nafasi yake kwamba kocha mkuu bwana, yeye timu yako hii hapa. Huyo msaidizi atakuwa tu baadaye, kama kocha mkuu anasema bwana yeye simamia leo, lakini ni shughuli yake, kocha mkuu ndo anahusika.
Neno moja kwa Yanga,
Neno moja kwa Yanga tarehe 30 hawatoboi. Hiyo piga ua. Yaani hiyo piga ua hawatoboi.
piga ua.
Na wakitoboa tutatafutana tu pabaya.
Mfano sasa Simba Yanga wakaipiga Simba, utafanya nini?
Haiwezekani. Oh, Mayele. Sasa Mayele kama leo wameshindwa kumpiga Geita, atapiga Simba kweli? Geita watoto wadogo, nyoso kamaliza biashara mzee nini hapo. Sasa utamkaba nani pale we Simba? Kuna Sako Chama, kuna Bwalia. Wengi tu, kuna mabeki wetu kina Inonga watu tunawaamini, kina Onyango tunawaamini. Sasa utapitaje pale kuna ukuta ule? Kwa hiyo hilo hatuna shida nalo sisi. Mimi nafikiri tuseme tuombe Mungu tarehe 30 ifike, tuwe salama, tuangalie mechi kwa sababu dabi ya Simba na Yanga huwa siku zote tunaweza tukasema hivi, lakini mwisho wa siku mtu akaenda kuloga mechi. Kila unapocheza mpira unapiga jiwe tu. Kwa hiyo hilo ni swala.
Wana tabia ya kuloga.
Simba na Yanga ndio michezo yao. Ndio ukiona Simba kapotea basi huye Yanga ndio kashafanya mambo yake. Na ukiona Yanga kapotea basi kashafanya mambo yake.
Ulishawahi kushuhudia wakiloga?
Ila mimi nina imani kwa mechi, kwa timu yetu.
Wewe ulishawahi kushuhudia hiyo mambo ya kuloga?
Sijawahi kushuhudia, lakini sijawahi kushuhudia, ila katika michezo ndio hata sio mashabiki unaangalia.
Utajuaje sasa hapa hii mechi wamelogwa au hawajaloga?
Tunajua tu kwa sababu kuna mechi moja mimi nakumbuka Yanga anaongoza 3-0. Oh, mashabiki wa Mbagala Temeke wanaondoka huko njiani. Mwisho wa siku mpira ukaanza, Yanga Simba kaudisha magoli yote matatu, mwisho wa siku bila bila ikawa 3-3. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo wazi. Kwa hiyo hata kama mshabiki
Yaani hiyo mechi ya kwamba Yanga ndo walikuwa wanaongoza 3.
walikuwa wanaongoza 3-0. Lakini mwisho wa siku ikawa 3-3 mpaka dakika 90. Kwa hiyo vitu kama hivyo
Hapo kuna kitu, ina maana waliloga.
yani kuna uzidiwano, kuna uwezo fulani mtu anaonyesha mbele nje ya uwanja, kwa sababu kuna mechi fulani zinachezeka nje ya uwanja. Sio Yanga sio Simba, hata timu nyingine zote tunaona hivyo hivyo. Wapo hao watu. Huwezi kucheza mpira kwa juhudi yako tu hivi hivi, lazima kuna mambo fulani uongezee, za pesa au ndo mambo yetu yale.
Na unahisi wanaendaga mikoa gani?
Kwa swala mikoa wao ni siri yao sasa, kwa sababu siwezi kusema nimemkuta sehemu fulani wakati sijamuona. Kwa hiyo vitu ni siri yao sasa. Wanajua wenyewe Zanzibar wapi, si Kenya, si wao wanajua, ili mradi sisi ushindi upatikane.
Ili mradi ushindi upatikane. Bro, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina ni Juma.
Juma.
Yeah.
Juma, unapatikana wapi?
Anapatikana hapa hapa Boardroom Mapambano.
Shukrani bro.
Ya, haina shida boss.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazinimix.
Cho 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 cho. Kama kawaida, Biz Gang pull up on your block, switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazinimix. Sepe babu. Pe pe.
Up is your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Aba, yo unaangalia Kaskazinimix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala your boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazinimix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.